Uliokuja kuchezwa hii mechi imepunguza ladha, sababu unakuta Simba kashajihakikishia ubingwa. Pengine ingechezwa wakati Simba bado anapambania ubingwa, tungeiona mechi tofauti tutakayoiona kesho. Timu zote zinacheza kama zikiwa zimeshamaliza msimu, zinakamilisha ratiba.
Katika upangaji wa ratiba mechi zote ni za kawaida, yaani zote kwenye macho ya TFF zote ni sawa na bodi ya ligi wanapopanga ratiba, iwe ni mechi ya mwisho, iwe ni mechi ya ngapi, kwa sababu hawa wengine ambao wameshindwa kufika mpaka sasa hivi wawe na nafasi ya kubeba ubingwa, wangeshinda mechi zao za mwanzo, wangeifanya mechi hii kuwa ngumu.
Ni sawa.
Yaani namzungumzia Namungo, namzungumzia Biashara, namzungumzia Yanga, wangeshinda mechi zao, wangekuja kuifanya mechi kuwa ngumu.
Bado wangeifanya mechi hii kuwa ngumu.
Lakini kwa hiyo tusisubiri ratiba ndio itupe mechi ngumu,
Mechi ngumu zipo
zitengenezeni ziwe ngumu mpaka siku ya mwisho, kwa sababu unaweza ukacheza na nikupe mfano mrahisi, ilikuwa ni mechi ya QPR na Man City 2012.
za mwisho,
Utakumbuka mechi ilikuwa bonge moja la mechi, ilikuwa ni mechi ya timu ya kawaida dhidi ya Man City anataka ubingwa, lakini ile game ilikuwa bonge moja la game mpaka dakika ya 92. Kwa hiyo mechi yote ni ngumu, haijalishi ratiba imepangwa wakati gani. Ingawa inawezekana pia mara nyingi huwa inapendezea kwamba zile mechi ambazo zina mvuto zikaanza mapema kuondoa tension, lakini pia kuleta ule mvuto ili baadaye tusije tukapata tayari bingwa. Na naelewa katika mentality hiyo, lakini bado kwenye macho ya TFF na bodi ya ligi mechi zote ni sawa wanapopanga ratiba. Kwa hiyo kama unahisi ngumu hii dakika za mwisho itapoteza ladha, shinda mechi zako ili mechi ya mwisho yenyewe na ladha. Lakini Lwambano, kwa kuongezea hapo, leo wametoa taarifa kuhusu wachezaji ambao hawako katika mechi ya kesho kwa upande wa Simba.
Ambao watakosa mchezo.
Ya. Bernard Morrison amesafiri kwenda Ghana kwa masuala ya kifamilia. Jonas Gerard Mkude tunafahamu jambo lake ile, sijui mpaka ile alishaenda hospitali kama ilivyoelekezwa. Sijawahi kukumbuka kama wamewahi kutoa statement,
Hawajatoa hata statement nyingine.
lakini Miraji Athmani ameumia mazoezini kwa mujibu wa Suleiman Matola. Lakini Ibrahim Ajib anaumwa, anasumbuliwa na malaria. Wachezaji hawa wanne kwa upande wa Simba hawatokuwepo. Kwa upande wa Azam, Agrey Morris pamoja na Prince Dube, wachezaji ambao hawatokuwepo katika mchezo hapo kesho.